Jina la Yesu, hayo magonjwa yote yaondoke kwako, yaondoke kwa mke wako, yaondoke kwa mme wako, yaondoke kwa watoto wako na mpaka kwa uzao wako, kwa jina la Yesu.
Naomba sasa uketi katika uwepo wa Bwana huku ukinena kwa lugha. Pokea baraka hiyo, umalize mwaka na nguvu nyingi. Jesus, Jesus, we are given the power to speak and things happen. Tumepewa mamlaka ya kutamka vitu vikatokea. Ubarikiwe. Kukanyaga hapa, ubarikiwe. Kuja mahali hapa, ubarikiwe kwa jina la Bwana. Sasa si tuko vizuri eh? Ulishaingia eh? Excellent. Naomba sasa tufanye hili jambo la baraka ya kupita kawaida. Yaani wewe unayeanza leo unaanza pamoja nami kwa sadaka yako ya ujenzi wa kanisa hili ambalo leo lina siku ya 10 toka 2000 na Jumapili iliyopita eh? Na leo siku ngapi? No, tulianza Alhamisi. Alhamisi ilianza kazi hapa. Na leo siku ya 10 ya 11. 11. Ile kanisa lina siku 11 tangu limezaliwa. Sasa maono tulionayo ni kufikia dunia. We have a global vision. Na dunia tutaifikia. Na sio nasema tu, nina mialiko dunia nzima. Na najua na ndugu zangu wa Australia mlionialika mnanisikia. Nina mialiko Marekani. Nina mialiko nchi mbalimbali za Afrika. Nina mialiko Ulaya. Nina mialiko Latin America. Ni mingi. Sasa saa ya kupanda makanisa duniani imefika. Lakini lazima huyu mama, ili kanisa mama lazima liwe kubwa sana. Sio liwe na maelfu, liwe na malaki. Unajua katika takwimu za kukua kwa kanisa, kanisa kubwa ambalo ni kubwa linaanzia 10% ya population ya mahali pale. Kama mji una watu 200,000, basi 20,000 ndilo kanisa kubwa. Na Dar es Salaam kwa kuwa ina wastani wa watu milioni 6, kwa hiyo kanisa kubwa Dar es Salaam linatakiwa liwe na watu 600,000. 10% of the population. Na kama Petro alihubiri mkutano mmoja wa bila matangazo, bila hata maandalizi yoyote, mwanaume tena kwa kukurupushwa na watu wanaoongea vibaya juu ya tukio, Wakasema wamelewa, akakurupuka kwa utetezi ule tu, wakaokoka 3,000. Na alikuwa na washirika 120 tu. Sisi hapa leo kwa viti vilivyoko nadhani nadhani kwenye 700 na zaidi, maana si tumeongeza viti vingine. Kwa hiyo wastani wa 700 hapa leo, ibada ya pili. Nakwambia tunaweza. Kwa hiyo huyu mama huyu lazima awe na nguvu sana ili aweze kuzaa. Kwa hiyo kanisa hili lazima liwe kubwa sana na litazaliwa kama mtoto wa nyumbu. Mtoto wa nyumbu, nyumbu anapozaa inatangulia miguu ya mbele, inapotoka ya nyuma, ya mbele inasimama. Baada ya nusu saa ya nyuma inasimama, anaanza kukimbia. Ndani ya lisali moja, mkia juu, anachapa mwendo. Kwa hiyo tutazaa kama nyumbu anavyozaa. Na wewe ni toto la simba. Amen. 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 Kila uliyeko hapa asubuhi ya leo ni toto la simba. Kwa hiyo amina. Amina. Ka Tanzania na kaona ni kadogo. Nimeshazunguka mikoa 26. Kwa hiyo kadogo hakatutoshi. Lazima tuipige Afrika, tuipige na dunia. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nami katika mwezi huu na kwa muda wote tangu nianze TV hii. Umekuwa mfuatiliaji wa karibu, na nimepokea message nyingi zikiniambia, baba, turuhusu tushiriki na sisi ujenzi. Sasa leo napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha wote tulioko hapa ndani na wote wanaotufuatilia kushiriki ujenzi. Kwa kweli, ili tufike tunahitaji milioni 500 za haraka. Unapoongea kiwanja Dar es Salaam sio milioni 10, sio milioni 20, hasa cha kujenga kanisa hilo ninalolizungumza. Sema amina. Halafu sio kanisa kanisa, kanisa bora. Huo ni mwanzo. Najua kanisa kulijenga lazima liende kwenye bilioni 2 na point, lakini huo ni mwanzo utakaotupa kiwanja na mahali pa kuanzia kama hapa tumeanza. Kwa hiyo mfuko huo leo unazinduliwa rasmi, na najua wengine Mungu anaweza akakugusa ukatoa yote milioni 500. Kwani tatizo? Nilikuwa naangalia mtu mmoja sitamtaja kule Marekani, akaenda kusali kanisa fulani, akakuta wanafanya nini? Wako kwenye mchango wa ujenzi, akatoa dola 500,000. Ni bilioni ngapi? US dollars 500,000. Zidisha mara 2560 utapata bilioni ngapi? Katoa hii. Najua ndio tunaanza vitu vingi. Tunahitaji hata vyombo vya muziki, tunahitaji kamera ili tuboreshe.
Studio yetu ninatarajia baada ya muda si mrefu niwe na vipindi mbalimbali sasa. Isishughulike na kurusha tu mahubiri, lakini nitakuwa na siku ya kufundisha na nitakuwa na siku ya kuombea tu watu kupitia TV. Ratiba hizo nitawapa wiki ijayo. Kwa hiyo naomba nisome andiko moja halafu tuanze kazi hiyo. Nadhani kwa nusu saa tutakuwa tumemaliza, halafu twende kuhitimisha somo letu la uamsho na matengenezo. Kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 7. Naomba nisome andiko hili ili litupeleke kwenye tukio hili la pekee sana la kuanza kazi hii. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Haleluya! Anasemaje? Pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba moja, nami nitaifurahia. Na Mungu akifurahi, wewe unajaa tele. Mungu akifurahi, wewe unajaa tele. Nami nitatukuzwa. Na Bwana akitukuzwa, wewe lazima uinuliwe sana, wewe lazima ubarikiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, sehemu mbalimbali za dunia, wale ambao mmekuwa na shauku ya kuungana nasi na kuungana nami katika kampeni hii, basi karibu tusaidiane kujenga kituo hiki ambacho kupitia hiki dunia itasikia uamsho ni nini. Naomba sasa niombe. Inua mkono wako wa kulia. Baba mtakatifu, Mungu wa kweli na mwaminifu, leo ni Jumapili ya pili tangu kuzaliwa kwa kanisa hili. Naomba Roho wako wa uzima, Roho wako wa neema awe pamoja nasi na watu wako sehemu mbalimbali za ulimwengu walio tayari kushirikiana nasi katika kulijenga kanisa na kituo hiki. Naomba uwabariki, uwainue, na Mungu, kila atakayefanya chochote, Roho wako wa neema akawe juu yake, ukimbarikia, ukimwinua na kumpa kufanikiwa. Na wabariki watu wako katika jina la Yesu Mwokozi milele. Amen. Katika screen kwa wote mlio mbali kuna namba zangu mbili za simu, Vodacom, M-Pesa na Tigo. Lakini pia kuna akaunti mbili za benki, kuna CRDB na Equity. Yoyote hizo ukituma itatufikia. Na mlioko hapa ndani ukihitaji account utanyosha mkono, halafu tutakupa au yes.
Sasa kwa sisi ambao tuko hapa, nitawaomba wazee watagawa vikaratasi. Kama una keshi utaleta, kama una ahadi basi utaandika, lakini miezi mitatu tunataka mwezi wa tatu mwishoni tununue kiwanja, mwezi wa tatu mwishoni. Lakini Bwana anaweza akafanya mapema kuliko hapo, lakini mwezi wa tatu mwishoni kiwanja kiwe kimepatikana. Kwa jina la Yesu seme na pamoja nami amina. Kwa hiyo naomba watapita, utanyosha mkono, utaandika. Mashemasi, naomba mje muongezeke kusaidia zoezi hili. Tuchukue karatasi jamani. Amina, amina. Kwa wewe ambaye uko sehemu mbalimbali duniani, unaweza pia kutuma ahadi yako mtandaoni. Andika na jina lako, sisi tutapokea na tutaweka kwenye orodha, au ukaweka moja kwa moja kwenye account, au ukatuma moja kwa moja kwenye M-Pesa au Tigo Pesa. Ziko kwenye screen, na ninaamini mateknishani wangu muhakikishe zinaonekana vizuri. Pandeni milimani, sema amina. Shetani amepigwa sana, na tuko hapa ndugu zangu mlioko sehemu mbalimbali duniani, tunafanya kazi kama Yeremia, Nehemia sore, huku wengine wanaabudu huku wanajenga. Kwa hiyo ukiangalia huku pembeni wanaabudu huku wanajenga, maana ni dharura. Mpaka inapofika wiki ijayo ili jengo hapa lote liwe limepauliwa na simenti iwe hapa na kila kitu, na kule ofisini nako zile ofisi nazo wako watu sasa hivi wanaweka tiles. Yaani ni heka heka, watu hawalali, wamehamia hapa usiku na mchana, ili shetani apigike asibaki hata na pumzi. Kwa hiyo wale wageni mnaona heka heka hizi, ndivyo tunavyokwenda. Amena. Andika sasa ahadi yako, na wewe ambaye uko popote duniani, kama ni kwenye akaunti weka, ubarikiwe sana. Lakini hata kama unawaza kuchangia vifaa vya ibada, karibu. Magitaa karibu, makeyboard karibu, maana tumeanza upya kabisa kwa jina la Bwana. Amina, amen. Chochote Mungu akisema nawe, hata kama ni magari, karibu. Tayari andika na jina lako. Miezi mitatu, Desemba, Machi tarehe 31 tunafunga hiyo, tunaanza tena miezi mitatu ya kujenga. Hii miezi mitatu kiwanja kipatikane, miezi mitatu mingine tunaanza ujenzi, miezi mitatu hii kiwanja kipatikane. Na inawezekana upo mtu na kiwanja likubwa, Bwana anasema nawe, aseme nawe haraka kwa ajili ya Bwana. Tayari? Nyosha mkono, nyosha mkono, shiriki. Hatujaweka kiwango, huwa hatuweki kiwango chochote ambacho Mungu amekujalia. Kwa maana hiyo ninaamini kila mmoja atashiriki, hata kama 10,000, 20, lakini kwa miezi mitatu jamani, ukaishia 10,000 tu, Mungu wako atakuwa ni kiroboto. Lakini Mungu wa mimi hawezi kushinda kukupa 50,000 hatuwe wa namna gani kwa miezi mitatu, pamoja na kula na kushiba na watoto kusoma shule. Sema amina. Amen. Amen. Kumbuka kuweka na simu yako hapo.
Bwana akubariki. Amina. Ukimaliza tukusanye, na wale ambao mko kwenye TV tafadhali andika ahadi yako, tutazikusanya baadaye. Akaunti ziko hapo, kama unatuma live tuma, kama ni nyingi unahitaji kuwasiliana nami baada ya ibada hii, wasiliana nami, na kila hela utakaoitoa itatumika kwa kusudi lililokusudiwa. Huwa hatuchepushi kile tunachotamka madhabahuni, itakwenda vile vile. Bwana akubariki, Bwana akujaze, Bwana akulinde, na uona kiwanja kikubwa Mungu ametoa kwa jina la Yesu. Na aliona kanisa kubwa. Kumbuka tutakwenda na mambo mazito. Amina. Nilishatangaza toka mwezi wa 9 mwaka jana ya kwamba tuna chuo Mozambiki, Instituto Biblico Africa Desperta, Kireno, Kiingereza Arise Africa Bible Institute, ambaye mama wa hicho chuo lazima awe hapa. Mpaka mwezi wa 6 tutakuwa tumeanza kutoa kozi fupi fupi. Hauwezi kusimamisha kanisa bila chuo. Kwa hiyo chuo, kanisa linaanza na chuo lazima kianze. Huwezi kusimamisha kanisa bila chuo. To train watenda kazi, recruitment kwa haraka. Kwa hiyo mlioitwa jiandaeni kuingia chuoni. Mlioitwa jiandaeni kuingia chuoni. Tunaenda na misingi ya Kipentekoste. Ni lazima uwe trained kwanza. Tutatrain wachungaji, tutatrain walimu. Bariki sehemu mbalimbali za dunia. Mungu awabariki Uturuki, Mungu awabariki China, Mungu awabariki kule Urusi, Mungu awabariki kote kote. Na wale wanangu wa Omani, Mungu awabariki sana. Mmoja yupo amerudi. Uko wapi? Yule mtoto wa Oman, yule pale. Asante sana. Wenzako si wako? Very good. Walisema na wao wanataka kuchangia. Get seated, daughter. Hallelujah. Yule rafiki yetu wa Marekani ameshaondoka au yupo? Ametoka kidogo. Safi.